Maneno haya lazima tuyaseme, maneno haya lazima tuyaseme. Maana wengine wanasema na utasikia naye ile lugha anayotumia la si nzuri. Hawa watu washakubuhu, wanataka lugha kama hizi ndio watakufahamu hawa. Hawa watu balaa hivi sasa, maovu yamepanda juu hivi sasa, yamekuwa makubwa usiku na mchana, maovu yanaendelea majumbani, maovu yanaendelea maskuli, maovu yanaendelea makazini, maovu yanaendelea. Kuna mabosi wahuni, wahuni baadhi yao wanaufanya uhuni, wanachukua wake za watu wanaofanya kazi makazini. Mwanamke hana raha, anasema mmenihamisha huku, hapa huhami, labda nitie mpaka nitie saini mia, hapa huhami hapa, na mpaka kile ninachokitaka nkipate hapa hujahama. Anasema hey, jamani, mwanamke anajihisi kama yuko motoni wala hajafika. Mume anamtaka na bosi yuko anatia ndogo ndogo. Mimi wewe ukifanya mchezo mimi nitakufukuza kazi mimi. Usimtishe mtu kwa kufukuzwa kazi bwana. Na wewe mwanamke jikaze bwana we. Usije ukamwaibisha mumeo bwana. Usije ukaibisha tabia yako bwana. Usije ukafanya mambo ya ajabu ajabu bwana. Asikuhangaishe wewe kwa kuwa na kigari cha viokiza bwana. Asikuhangaishe kwa kuwa na kijumba jumba kizuri zuri ukaona labda hicho ndo nyumba. Nyumba iko akhera huko. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwa fil ardi wala fasad. Mwenyezi Mungu anasema nyumba iko akhera huko. Nyumba iko akhera huko. Nyumba hiyo amejalia wale ambao hawataki ukubwa ukubwa wa kuwanyanyasa watu, wa kuwadhulumu watu, ndo maana yake wala fasada, wala kufanya ufisadi, kuwakera wake za watu, kuwakera watoto za watu. Leo mpaka watoto wa kiume washaharibika, wengine wanaume wanaitwa mashoga. Ufisadi ulioenea katika ardhi, eti kuna mashoga mpaka skuli hivi sasa hivi, baadhi ya skuli kuna watoto mashoga.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Na kama mmo humu ndo tunakwambieni, mwanamume mzima vipi utakuwa shoga we? Vipi uwe shoga we? Yeye tunategemea utaoa wake wawili watatu mpaka wanne. Hebu tizama kundi la wanawake lilokuwa, wataolewa na nani? Na nyie mshajifanya mashoga nyie mwenye mchezo nyie. Kazanati, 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 tulipo hapa si pazuri. Kazanati, kazanati, tuyafanye mema, sifanye mchezo. Lazima turejee. Hivi sasa hivi hali imekuwa mbaya, na baadhi ya wanawake wanafika kusema hata hususan watoto wa skuli wanasema uko mbele uko kwa serikali. Mbele ya wapi? Mbele ya wapi? Mbele ya nyumba. Sehemu ya uko beti la ajabu kwangu mwenyewe. Kwa hivyo wazungu wapite tu. Acheni kasumba hizo. Acheni kasumba hizo. Tutakuja kupitisha kipimo mwa watoto wangapi wazima. No, kama hawatokimbia mwingine. Kipimo kwa wanaume na wanawake. Tunatoa vipimo wote maana habari ishakuwa kubwa. Kwa wanaume na wanawake tunaleta madaktari skuli. Zamani tulikuwa tukifanyiwa haya. Mimi nakumbuka mimi mwenyewe babu yangu alikuwa dokta, anaitwa Dr. Hussein. Na mimi ndo Hussein wenyewe, na mimi ndo hivyo hivyo. Kazi kwenda mbele tu hapa. Dr. Hussein marehemu alikuwa akifanya kazi hiyo hospitali, kazi yake ufundi wake mkubwa yeye ukaguzi wa utibabu wa meno. Tulikuwa mashuleni huko, nakuja gari hapo, unakuja mpaka hapo, wanaitwa watoto wote wanachekiwa vinywa. Funua kinywa, angalia jino gani bovu. Nafasi hizo zilikuwa zinapatikana. Sasa hivi watoto mnajifanya wajanja, mnajifanya ngangari. Basi tunasema tunaishauri serikali ilete vipimo kuwatizama watoto gani wazima. Sio tunasomesha watu washachanganyikiwa bwana.
Msalieni Bwana Mtume.
Somesha watu washachanganyikiwa bwana, washaingia kwenye liwati, washaingia kwenye mambo mbalimbali. Utamsomesha atafahamu? Akikaa unamwona anamkumbuka mpenzi wake. Kaka wewe kila ukimsomesha jitu halifahamu. Mwisho utakwenda pale uligonge, kama una nyundo uligonge kwenye kichwa pia halifahamu. Limeng'ang'ania jitu liko hivi, kaka kama maiti wa barafu kaganda hivi. Wewe unamsomesha yeye kaganda. Wewe mbona usikiwe, uko wapi wewe? Unaumwa leo? Habari hana, hayupo pale, yuko kwa mpenzi wake, yuko kwenye maasi yake, anakumbuka matatizo yake. Una jukumu gani wewe mtoto?
Ndio kuoa hamuoi, kuolewa hamuolewi, mmezuiliwa, una majukumu gani? Sasa jamani, na hili nalo linachangia kwamba umri wa kuolewa ushafika, lakini bado kidogo na wewe umo tu unazonga zonga tu. Hii nafasi ingetolewa kwamba jamani, yeye viongozi mngetoa hii nafasi, hawa watu kama kuoana wanaweza kuoana akaendelea na masomo, sio mbaya, ili wapate wafahamu, kwa sababu akili inakwenda kwenye mapenzi tena, kila ikipelekwa mtoto asifeli. Oh, oh. Kama mtoto wa kike, kama mtoto wa kike ubongo unajiandika Idrisa, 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 Idrisa. Tena kama mtoto wa kiume ubongo unajiandika Shalfani, Shalfani. Balaa. Huyu utasomesha mpaka uchoke. Tunasema kiafya pia watu wajiangaliwe kiafya. Kiafya itakuwa nzuri sana. Kiafya mnaogopa wengine vinakudundeni roho hapo. Na hili ingesikilikana hasa huko, ngasikilikana huko, huko ngasikilikana huko. Likafuatiliwa hili, raha kweli kweli. Na watalisikia inshallah na wataweza kutekeleza hili, litasikilikana. Tushachoka, watu wamekuwa manunda bwana, hawasikii. Watu walikuwa wakikauliwa humu, matatizo mbalimbali, meno yao wanachekiwa, likiwa bovu unangolewa jino pale pale. Haya wewe, haya yako vipi? Special watu kutwa nzima gari linakuja mpaka watoto wanatoka mashule. Lakini leo wapi? Mpaka matatizo ya koo unaangaliwa koo yako vipi. Mtoto unatakiwa usome, uwe msomi, uwe mtoto mzuri, uwasaidie wazee wako kwa ajili ya kile ulichokipata kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili usije ukawa mtoto mkorofi, ukawa huna maendeleo. Uwe mtoto mzuri bwana. Hebu peleleza wewe kwenu, ikiwa wasomi hasa. Hakuna we Mungu kakuchagua mpaka sasa hivi unaweza kusoma, kichwa chako kizuri, mashallah. Tulia wewe, baadaye wewe ndio utakuja kuwa ndio zalisho katika familia. Wewe ndiye ambaye utakayekuwa watu wanakutegemea katika familia. Je, na wewe ukianguka ukawa wewe husomi, je, wazee watakuwa hali gani? Je, maisha yatakuwa hali gani? Kaa ufikiri ndugu yangu, kaa ufikiri ndugu yangu, usijitie wazimu. Hayo masomo unayosoma, soma na mtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utastarehe ukiwa daktari mcha Mungu, ukiwa msomi mcha Mungu, ukiwa meneja mcha Mungu, ukiwa kiongozi mcha Mungu. Hao ndio ambao watakao faulu. Leo wako wapi jamani? Inna lilmuttaqina mafaza.